JB, turudi kwenye mkutano. Mkutano ulikuwa umepangwa kufanyika, lakini taarifa zilizopo ni kama umeahirishwa. Kwanza ulivyosikia kwamba kutakuwa na mkutano wa wanachama na mashabiki wa Simba, hilo ulilipokeaje? Lakini pia mara baada ya kupokea taarifa ya kwamba mkutano hautokuwepo, lilikuumiza kiasi gani? Na pengine huo mkutano unahisi ulikuwa umebeba matumaini gani kwa wanasimba na wanachama wa Simba?
Ule mkutano ulikuwa na umuhimu mkubwa kwa sababu ule mkutano unashinikiza vitu vingi. Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa. Kuitisha ule mkutano au kuitisha maandamano sio lazima yafanyike. Umeelewa? Yale maandamano unapotangaza kuna maandamano au kuna mkutano wa dharura, sawa, hii inakuwa kama kichochezi kwa kuwarekebisha viongozi. Hata kama hujafanyika, lakini tayari washajua kwamba hawa watu hawatuelewi, hawa watu wanahitaji timu yao ifanye hivi, ifanye hivi, na ili ikae sawa. Kwa hiyo kupitia mambo kama haya ndio yanarekebisha nini uongozi, kuliko tungekaa nini, tungekaa kimya. Umeelewa bwana? Wangekuwa wanajua kumbe wamelizika na hichi kinachofanyika kinachoendelea. Sasa mtu asiyekuwa na akili anaona kama sisi tunataka kufanya vitu vya ajabu, lakini hakuna. Ile ni kwa sababu ya kuijenga timu yetu. Umeelewa? Yaani tulivyoitisha maandamano yakakataliwa, mbona hatukuforce kufanya? Tulivyokatazwa tumeacha. Tufuateni taratibu. Tumefuata taratibu zote. Na hizo taratibu tuliambiwa tufuate, tulizifuata kabla. Maandamano yalikuja baada ya kukataliwa zile taratibu za kwanza za kikatiba za kuitisha mkutano wa dharura. Wanachama kibao walipatikana, wakasaini, wakafanya nini, barua zikapelekwa BMT, ushahidi wote upo. Mwisho wa siku mkutano ufanye nini, hauitishwi. Ndio watu wakaamua wafanye nini? Watake kuandamana. Lakini bado kamanda akatuita, akatueleza tulivyopeleka barua kuomba kibali, akatukataza, tukamsikiliza, tukaacha, akasema fanyeni hichi, fanyeni hichi, fanyeni hichi. Tukafuata tena taratibu zile zile za kuitisha mkutano wa nini? Wanachama, sawa, mkutano wa dharura wanachama pamoja nini na mashabiki. Tukafuata taratibu zile zile na wanachama wakapatikana zaidi ya 500 na saini zao na kadi zao kila kitu na namba zao za kadi wakawa wamepatikana. Walipopatikana tumeenda kuomba kibali huku tukawa tushafa nini? Tukawa huku tulipopewa maelekezo. Sasa mkutano kwa sababu unafanyikia Gwambina ambako kule ni Temeke, tukapeleka kule kuomba kibali sasa wilaya ya Temeke kwa OCD wa Temeke, ndiko kule iliponasia, na tukapewa barua jana kwamba bwana, huu mkutano unaonekana utakuwa na uvunjifu wa amani, kwa hiyo kwa sasa sitisheni kwanza. Kwa hiyo umesitishwa mpaka mtakapofanya nini? Mtakapo jibiwa tena. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mkutano wana Simba wajue kabisa kwamba mkutano umefanya nini, umesitishwa. Kwa hiyo sijui kama utakuwepo au hautokuwepo, lakini mimi nimefurahi sana kwa sababu hii imeonyesha feeling zetu kwa viongozi wetu, emotion yetu. Sawa, emotion imeonekana kabisa kwamba watu hawajapendezwa na mwenendo wa nini wa klabu yao. Kwa hiyo wao sasa kupitia ule mkutano pamoja na umeahirishwa, lakini watafanya nini? Watatekeleza yale na watajitathmini na watatekeleza yale ambayo wanatakiwa wafanye nini, watekeleze. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana swala la mkutano, sawa, kuna nini kufanya nini, kuwekwa, sawa, umetufundisha vitu vingi na umewafundisha viongozi wetu mambo mengi. Kwa hiyo ulikuwa na umuhimu sana, sawa, kama wanachama wa Simba katika kuweka nini ule mkutano.
Na pengine kama mtaruhusiwa tena mufanye mkutano huo mara baada ya kuahirishwa, maana yake hawajawakataza kufanya mkutano huo moja kwa moja. Kama utakuja kufanikiwa hapo mbele, unaona mkutano huo utakuwa na tija kiasi gani kwa kwenu wana Simba?
Mkutano utakuwa na tija kwa sababu lengo ni kwenda kujadili, sawa, kujadili mustakabali wa nini wa timu yetu kabla nini ya msimu. Na hivi vitu siku zote, sawa, watu wanakaa Wachaga kwa mfano, sio wanatokaga huko wanaenda kwenye nini? Wanaenda kwenye vikao vyao vya familia, si ndio? Kila tarehe 23, 24 utakuta wanakwenda kule, tarehe 25 wanafanya nini? Wanaenda kufanya vikao vyao. Kwa hiyo hata Simba ilipaswa sasa hivi tuwe na mkutano mkuu wa mwisho wa msimu ili kujadili masuala yetu ya nini ya timu. Tuulizane kama kuna vya kurekebisha turekebishe, kama kuna hichi kuna hichi, kuna mabadiliko haya na haya. Ndio timu inavyoendeshwa, ndio kitu cha watu wengi kinavyoendeshwa kupitia nini? Opinion za nini? Za watu. Umeelewa? Kwa hiyo kama utakuwepo nitafurahi zaidi kwa sababu bado hatujafanya huo mkutano wa kujadili nini harakati za msimu. Yanga si umeona wameshafanya mkutano wao, Simba wamefanya. Sasa kama ukiitishwa, kama hawaitishi maana yake tunaitisha sisi wanachama. Kwa hiyo ungefanikiwa tungejadili mambo yetu tu vizuri, wala kusingekuwa na uvunjifu wa amani. Kama kungekuwa uvunjifu wa amani sisi tulivyokatazwa, kwa sababu sheria za nini? Za maandamano, umeelewa bwana? Ni kutoa taarifa tu polisi, sio kuomba kibali. Unatoa taarifa, mnafanya nini? Naona wanasiasa si wameandamana juzi kati tu hapa, mama amewaruhusu na mama si ameruhusu, aliruhusu maandamano. Wakaandamana hapa peacefully, maandamano ya amani.
Maandamano ya amani.
Wao shambua maandamano ya amani, ugomvi unatokea wapi? Wao walipaswa waje kwa ajili ya kufanya nini? Kutulinda. Umeelewa? Na hili linakuwa ni muhimu vile vile kwa sababu nchi yetu hii mwakani kuna uchaguzi.
Hivi Simba ina watu milioni 20, timu yao ndio inaboronga namna hii. Alafu wanataka kufanya vitu ambavyo vya kurekebisha timu yao, wanazuiliwa. Alafu wanaowazuia ni watu wa serikali. Wewe unavyofikiri kinachotokea ni nini? Bora angetukataza wa viongozi wa Simba, tukasema ni viongozi wa Simba. Ni viongozi wa serikali, ni watu wa serikali ndio wanaofanya nini? Wanaotuzuia, yani mapolisi, watu ambao wanatakiwa watulinde. Umeelewa? Ndio wanaotukataza tusifanye nini mkutano. Lakini sisi wala hatuna ubishi wala tufanye kwa nguvu, tumekubali, umeelewa, tumesikiliza wanachoongea, lakini wajue kabisa kwamba hii nchi ni ya kidemokrasia. Sisi wana Simba ni Watanzania, sio wa Burundi, sio wa Rwanda, na lengo letu sio tu turekebishe familia zetu, ni kuirekebisha timu yetu ya Simba. Simba inapofanya vizuri, hawa wananchi milioni 20 waliokuwa nyuma ya Simba wakiwa na furaha, ndio watafanya nini? Harakati za uchaguzi vizuri na kumsapoti mama yetu. Na ndio maana tunamwomba mama alishughulikie hili swala, atusaidie, kwa sababu sisi ndio wapiga kura wake. Umeelewa? Tunanyanyasika namna hii. Yaani hata uhuru wa kuiongelea timu yetu na kuirekebisha uhuru haupo. Yaani mtu mmoja tu, walikuwa wawili, mmoja akaamua yaachie, kwa sababu yule mmoja yule ni mwanademokrasia, yeye ameamua aachie. Huyu mmoja yeye ndo anang'ang'ania. Kama unang'ang'ania basi itisha, njoo kwenye mkutano, uruhusu mkutano ufanyike. Njoo au itisha wewe sasa huo mkutano. Itisha wewe mkutano mkuu wa dharura ili tuje tuzungumze nini, ujibu hoja zetu. Ukishajibu hoja zetu, tupe mikakati sasa, timu itaendaje, tunaelekea wapi, swala la wanachama wapya inakuwaje? Vitu vingi tushakwambia, tushaongea sana. Swala la uwekezaji limeishia wapi? Nani anayekwamisha? Umeelewa mchakato wetu wa uwekezaji? Haya, twende kwenye swala la nini? Swala la marekebisho ambao wewe sasa kama kiongozi wetu uko ndani unaona haya na mapungufu kwamba huyu bwana Mo unayesema hapa watatubana, watatubana. Tueleze sasa tufanye nini ili turekebishe, ili tuwe na hali ya usawa. Hilo swala mwenyekiti wa bodi kutoka kwenye 41 kwenye 49, wewe unataka atoke huku. Hebu tuambie sasa tufanye nini, kipengele kipi kirekebishwe ili swala lirudi kwenye upande wetu. Ndio vitu vya msingi. Sasa tutavijadili vipi? Unavijadili kwenye maiki tu. Yaani mpaka ukiona watu wamechachamaa wewe ndio unatafuta media, unaenda kuongea press, kuzungumza. Zungumza wakati hajatokea machafuko aina yoyote. Tukae tuzungumze, lakini mwisho wa siku tambua kabisa kwamba hii Simba wewe ni binadamu, utoishi milele. Umeelewa bwana?
Au anaogopa kutopelekwa.
Na unatakiwa upaswe umuogope Mungu, kwa sababu wewe ni mwanadamu, umeumbwa kwa udongo, na sote sisi kwa Mungu tutarejea. Na kumbuka wewe ni kiongozi, unaongoza watu zaidi ya milioni 5. Hawa watu timu inapofanya vibaya wanaathirika. Kuna watu wanajinyonga, watu wanapata stroke, watu wanaharibu kazi zao, watu wanaharibu mambo mengi. Mpaka kuna baadhi ya viongozi wa serikali wanashindwa kufanya kazi zao kwa sababu ya Simba kupotea. Kuna walimu, watu chungu mzima, watoto wanaumia, wanalia, wanafanya nini kwa sababu ya Simba kufungwa. Mfano goli 5 zile za Simba, kuna mwana Zanzibar mmoja kule amepata stroke, mpaka leo yuko kitandani. Sasa unafikia haya mambo ataulizwa nani? Si utaulizwa nyewe viongozi mliokuwa mnaiongoza hii taasisi. Umeelewa? Sasa unatakiwa umuogope Mungu, ujue kwamba kuna Mungu. Na huo kukaa hapo wewe sio wewe, ni Mungu, sio ujanja wako, ni Mungu ndo kakuamuru wewe uwe kiongozi wa Simba. Kiongozi yoyote anayeongoza majority, huyu ni Mungu ndo alomteua. Umeelewa? Sasa ongoza kwa uweledi, kaa vizuri,